Katika kukabiliana na vitendo vya ukatili vikiwemo vya ubakaji watoto, shirika lisilokuwa la kiserikali la Damax limekutana na watendaji wa mitaa, jeshi la polisi, wenye viti wa mitaa katika kata ya Vingunguti ili kutoa elimu ya kukabiliana na vitendo hivyo ambavyo vimeshamiri katika eneo hilo la Vingunguti. Hamisi Sulemani ana taarifa zaidi.
Miongoni mwa sababu kubwa iliyoelezwa kuwapo kwa vitendo hivyo vya ukatili vikiwemo vya ubakaji kwa watoto ni pamoja na mazingira ya ujenzi holela, uwepo wa biashara za ngono, uchezaji wa kamari, lakini pia hali ya umaskini kwa wakazi wa eneo hilo la Vingunguti.
Lakini pia ni maeneo ambayo tumeelezwa kwamba kuna vitendo vya ukatili wa watoto aina tofauti tofauti, ikiwemo ubakaji, ikiwemo kupigwa, ikiwemo watoto vitendo vingine ambavyo vinafanana na hivyo. Lakini pia sasa, kwa nini tunafanya hii shughuli? Shughuli hii ni kwanza ni kuhamasisha viongozi mbalimbali katika ngazi ya kata na katika ngazi ya mitaa.
Mafunzo haya ni muhimu sana hasa kwa eneo hili la Vingunguti, ikizingatiwa kwamba ongezeko la ukatili katika eneo hili ni kubwa, ambao kesi za polisi ripoti imeonyesha, lakini pia wenyewe wana Vingunguti wamekuwa wakilalamika sana kukutana na watoto waliofanyiwa ukatili. Kwa hiyo wenzetu Damax walivyokuja kuona kwamba wasaidie hii kata ya Vingunguti, kwetu sisi itapunguza ongezeko la ukatili dhidi ya watoto.
Dorothy Ernest ni mwanaharakati wa kupinga vitendo vya ukatili kwa watoto, amesema vitendo hivyo vinafanyika kwa wingi isipokuwa vimechukuliwa ni vya kawaida, hali inayochochea kuongezeka.
Kwa kata ya Vingunguti hali bado ni tete sana, ukizingatia kuna maeneo hatarishi mengi sana, na kutokana na taarifa ambazo tumezipata hapa leo, kiukweli panahitaji nguvu nyingi, na sisi kama Damax tuko hapa kuhakikisha kwamba hilo linafanyiwa kazi. Tukiangalia maeneo ya machinjio ni maeneo hatarishi sana, lakini kuna maeneo ya betting, watoto wana beti, kuna maeneo ya kamari, lakini pia kuna vitendo vingi sana vya matendo ya ukatili wa kingono kwa watoto.
Haya mambo ya ukatili wa kijinsia tumeyachukulia kama ni kawaida tu na ni kitu ambacho yani sio cha kushtusha, lakini kupitia mradi huu wa Damax watu wamepata uelewa, tunapata taarifa, habari nyingi za ukatili wa kijinsia ambao unatokea katika maeneo yanayohusika.
Pokea hii elimu na tunaahidi kuipokea, lakini tunakwenda kwenye jukumu la moja kwa moja, kwa maana baada ya hii semina tunakwenda kuunda hizi kamati za mtaa.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Serikali.